Kama mnavyoona, niliweka maji kidogo, nikaiacha kuku wangu ijipike kidogo mpaka maji ikaukie. Na sasa hivi kuku wangu yuko tayari kwa ajili ya kutiliwa nazi. Na ukishaweka nazi unapunguza tena moto ili nazi iweze kujipika vizuri. Alafu kabla hujaepua chungu chako make sure uonje chumvi, manake tuliweka maji, tuliweka chumvi kijiko kimoja, lakini tuliweka maji alafu tukaweka nazi. Kwa hiyo chumvi yetu inaweza kuwa imepungua kidogo. Kwa hiyo kabla hujaweka ili userve watu, make sure uonje chumvi kidogo. Na sasa hivi nitapunguza moto na nitaacha ijipike kwa takriban dakika 3 dakika 4, alafu dishi yetu itakuwa tayari. Kwa vile kuku wangu hapa yuko tayari na nataka tu ajipike kwa moto mdogo, nitamhamishia hapa kwenye moto mdogo, alafu sasa nitaanza kupika wali wangu. Na sasa hivi mtazamaji wangu, tunaanza kupika fried rice. Na mchele wangu nimechukua mchele wa basmati kikombe kimoja na nusu, na hapa kwenye maji nitachukua vikombe viwili vya maji ambavyo kile kile kipimo cha mchele ndio hicho hicho kipimo nitachotumia kwenye maji. Napenda sana fried rice. Unaweza upike kwa njia nyingine tofauti, yani kama kuna wali let's say ulipika jana alafu ikabaki kwenye friji, unaweza kwenda kuruka hii step ya kupika mchele alafu uchukue tu ule wali wako alafu tuanzie sasa jinsi ya kupika fried rice. Lakini kwa mimi ambayo nataka kuanza kukuonyesha kuanzia mwanzo, nimeamua nianze kukupikia mchele. Kwa hiyo sasa hivi nasubiria maji yangu yapate, na kishapata nitaweka chumvi alafu na mafuta kidogo, alafu nitapika wali. Na sasa hivi mtazamaji wangu, chicken curry yangu iko tayari kwa ajili ya kuliwa, lakini nitaweka kidogo tu giligilani au korianda kidogo tu kwa ajili ya harufu na mvuto. Lakini kabla sijaepua nitaonja chumvi kidogo kujua kama chumvi yangu imekolea, alafu niepue. Perfect. Kwa hiyo iko tayari kwa ajili ya kuliwa. Sasa hivi tupike fried rice, lakini tukingojea maji yetu yaendelee kuchemka, tupate break fupi alafu tutarejea. Lakini kabla tujapata break, naomba tu nikukumbushe kipindi hewani ni Twende Jikoni, na leo menu yetu ya leo ni fried rice pamoja na chicken curry. Sasa maji yangu yameshapata na nitachukua chumvi kijiko kimoja tu na mafuta. Sasa hapa tunapika tu kama wali tunavyopikaga kawaida manyumbani kwetu. Hatutaacha maji ichemkie kabisa, tunataka tu mchele wetu uive kidogo, alafu tutachuja maji, alafu sasa ndo tutaanza kupika fried rice yetu. Na hapa mimi nitafunikia Mchele wangu uweze kuiva kidogo tu, alafu nitachuja maji, alafu baada ya hapo sasa tutaanza kupika fried rice. Kwa wewe mtazamaji, labda ndo umewasha tu TV yako, umekutana na kipindi chetu cha Twende Jikoni. Kipindi chetu kama kawaida yetu tunafundishana kupika. Na leo tunapika nini? Tunapika fried rice pamoja na chicken curry. Na sasa hivi nimeshabandika maji yangu na nimeweka mafuta na chumvi na nimeweka mchele kidogo ili uweze kuiva kidogo, alafu baada ya hapo nitachuja, alafu sasa tutaanza kupika fried rice. Na sasa hivi mtazamaji wangu, naenda kuangalia wali wangu, na kama nilivyosema hutakiwi uive kabisa mpaka maji ukaukie, ilikuwa inatakiwa tu ive kidogo, na sasa hivi imeshaiva kidogo. Naenda kuchuja maji na nitaweka hapa kwenye chujio, maji yetu yaendelee kujichuja. Sasa hivi ndo tunaenda kuandaa fried rice. Fried rice inaandaliwa na nini? Inapikwaje? Makinika nami ili kujifundisha. Na sasa hivi sasa tunaanza kuandaa fried rice yetu, na nitachukua mafuta kidogo. Nitaweka hapa, nimeandaa mayai mawili na nitaweka chumvi kidogo tu. Alafu nitapiga mayai yangu mpaka yachanganyikane, alafu na sasa hivi mayai yangu yako tayari, kwa hiyo nitawepua na nitaweka kwenye sahani. Sasa nitaweka mafuta kidogo na nitaanza kupika zile vegetables zangu nilizoziandaa. Nitachukua kitunguu, nitachukua hoho na carrot. Na hatutaki hizi vegetables ziive mpaka sasa ziwe zilainike kabisa au zisionekane. Sisi tunataka hizi vegetables zionekane. Kwa hiyo sitazipika sana, nitapika tu kidogo kidogo, vitunguu vyetu vikue brown. Nitaacha vitunguu vyangu viendelee kujikanga kidogo tu pamoja na hizi vegetables kwa takriban labda dakika 3. Huku sasa nikisafisha jiko langu, kama mnaona jiko langu limeshakuwa na mambo mengi. Zile viungo za chicken curry ambazo nilishatumia nitazitoa, alafu huku nikisubiria vitunguu vyangu na carrots viendelee kujikaanga kidogo.
Sasa hivi vegetables zangu ziko tayari, nitaanza kuweka kitunguu saumu na garlic kidogo tu. Alafu sasa nitaweka ule mchele wangu ambao nilikuwa nimeuandaa. Na nitapunguza moto kidogo tu ili wali wangu usije kushika chini, huku naweka masala zingine. Alafu nitaweka soya sauce. Alafu nitaweka sasa yale mayai ambayo nilikuwa nimeshayakaanga. Wewe unaniangalia hapo, unaweza kuwa una chumvi ambaye labda soya sauce yako ina chumvi, maanake kuna two types of soya sauce. Kuna soya sauce ambayo ina chumvi na kuna soya sauce ambayo haina chumvi. Kwa hiyo kama una soya sauce ambayo haina chumvi, itakuhitaji kabla hujaweka kila kitu uonje chumvi yako kama utaongeza chumvi. Lakini mimi soya sauce yangu nilipika wali wangu na chumvi, lakini pia soya sauce yangu ina chumvi, kwa hiyo sitaki izidi. Sasa hivi nitatupia tu pilipili pamoja na then nitachanganya, nitaacha kidogo ikae for at least dakika 2 au dakika 1, alafu fried rice yangu itakuwa tayari kwa ajili ya kuandaliwa na kuliwa. Lakini Twende Jikoni leo siko peke yangu, niko na mgeni mzuri kabisa na najua wote mnamfahamu ni nani na anafanyaga nini na alianzaje kufanya hiyo yote, tutajua tukiendelea kufuatilia Twende Jikoni. Sasa tupate break fupi, alafu tuanze kuandaa menu yetu ya leo ambayo ilikuwa ni fried rice pamoja na chicken curry.